Tukiwa bado tunaangazia taarifa za kimichezo hii leo, pia mchezo mwingine utakaochezwa majira ya saa 1 kamili ni timu ya taifa Tanzania Taifa Stars itakuwa dimbani kucheza mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Misri au Egypt katika kujiandaa zaidi na michuano ya mataifa AFCON itakayofanyika huko nchini Ivory Coast. Mimi ni Karibu Mashaka, ungana nami mwanzo hadi mwisho tuweze kuangazia kile ambacho mwalimu Adel Amrouche anatarajia kwenda kukifanya na vijana wake wa Taifa Stars katika mchezo huu wa kirafiki ambao utakutanisha Taifa Stars dhidi ya Egypt au timu ya taifa ya Misri. Ni Mohamed Salah dhidi ya Mbwana Ali Samatta Beni. Naam, Beni Stars katika kuhakikisha wanajiandaa zaidi katika michuano hii inayokuja tarehe 13 ya AFCON, mchezo wa kirafiki dhidi ya Misri. Tutazame mchezo huu Beni, una maana gani, lakini pia unaweza kutoa taswira gani kuelekea michezo hii muhimu? Ukiangalia kundi la Tanzania kuna timu kama timu ya taifa ya Morocco, lakini pia Zambia, DRC pamoja na Tanzania. Mchezo wa leo kati ya Egypt, Mohamed Salah dhidi ya Mbwana Samatta Popa Samago una maana gani, lakini pia unaweza kuaksi nini kuelekea michuano hii mikubwa barani Afrika, AFCON huko nchini Ivory Coast?
Kwanza ni mchezo ambao unakwenda kuonyesha ni namna gani sisi tumejiandaa kwenda kucheza AFCON na aina gani wachezaji tuko nao.
Okay.
Unavyozungumza taifa la Misri, hao ndo mabingwa mara nyingi zaidi wa michuano hii, bingwa mara 7.
Naam.
Simeona. Na mara ya mwisho kuchukua ilikuwa nadhani 2010 wao wanachukua ubingwa huo. Sasa wanakwenda kucheza na Taifa Stars ambao sitakwenda kushiriki mara ya tatu. Kuonyesha uwezo wetu tuliokuwa nao.
Uwezo tuliokuwepo nao mpaka sasa hivi.
Kwa scenario ya kawaida sisi kuna Misri ni vitu viwili tofauti, yani ni mbingu na ardhi kwenye nini? Kwenye ushindani wa soka lao. Kwa sisi tunaelewa, sio ndani sio nje, ndio maana hata squad yao
Maana yake ukitaja taifa la Tanzania ni taifa ambalo bado linakuwa kisoka, linajitafuta zaidi.
linakuwa kisoka, ndio maana kaweka uwezo wetu tulionao mdogo ambao umetupa nafasi ya kushiriki AFCON.
Okay.
Umeona? Sisi kuonekana ni wakubwa sana mpaka tuonekane tuna kitu cha ziada tumekifanya kwenye soka la nini? La Afrika. Sio, unaelewa vizuri kama Taifa Stars.
Naam.
Tungekuwa labda ni upande wa wasichana kule tungesema sisi ni wakubwa, lakini sisi huku bado tuna vitu tunajifunza. Ndio maana ni taifa namba 1 ambalo lina timu ambayo ina vijana wengi sana wadogo, wana umri mdogo, sio, umeelewa vizuri.
Average ya miaka 28.
28, 29 kushuka, lakini wenye miaka mingi sijui 28 kuendelea, sijui ni watatu sijui wanne, wengine wote 28 kushuka chini. Maana yake ni kwamba tuna kizazi kipi ambacho kinajitafuta kwenye nini, kwenye soka. Kwa hiyo tukichukua hiyo scenario turudi kwenye mchezo wenyewe wa kirafiki, tunafahamu ni mchezo wa kujipima kwa ajili ya kwenda pale nchini Ivory Coast kwa kushiriki AFCON yetu ya mara ya tatu. Kwanza kwa mwalimu ni faida kufahamu sasa kwamba sisi
Wapi panavuja?
Taifa Stars ni wapi panavuja, kwa sababu uzito wa Misri tunautemu kama ni uzito wa timu ambazo tuko nazo kwenye kundi letu. Uzito wa Morocco, ni uzito wa Zambia, ni uzito wa DRC Congo, ambao DRC Congo na wenyewe jana walikuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Angola ambao wamecheza kule Saudi Arabia ya dhidi ya Angola, na wenyewe walikuwa wanajipima.
DRC Congo. Wameshacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Angola.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba sisi tunakwenda kutumia mchezo mwalimu sasa kwenda kuangalia ni wapi panahitaji marekebisho na ni wapi hapahitaji kurekebisha, ni wapi niongezee ili timu iweze kufanya vizuri. Unakwenda kucheza na taifa la Misri ambalo lina wachezaji wakubwa wanaocheza nje na ndani, na hata kama makocha wao wanatazama, sio vizuri.
Ambao baadhi yao makocha watakuwa hapo kwenye runinga wanatazama.
Unazungumza tu kama kina Mo Salah Liverpool, kina Mohamed Elneny yule yuko Arsenal, ya nani yule unamtaja nani ambaye yuko Nantes, Mohamed Mustafa, Nantes Ufaransa.
Arsenal yule pale mwangu.
Maana yake ni kwamba kuna muunganiko wa wachezaji kutoka mataifa tofauti tofauti, japokuwa timu ya Misri wenyewe ni moja kati ya mataifa ambayo yamechukua asilimia kubwa wachezaji wanatoka kwenye ligi yao ya ndani. Kwa mfano unazungumza kina Mohamed El Shenawy, kuna magolikipa wawili ya Hamad El Shenawy, kuna Mohamed El Shenawy na Hamad El Shenawy.
Wa Ali.
Mohamed El Shenawy ni golikipa wa Ali, si umeona?
National.
Alafu Mohamed huyu anaitwa Ahadi, anaitwa Hamadi El Shenawy golikipa wa Zamalek.
Naam.
Sio vizuri, unazungumza kina Ahmed Sobhi wala wacheza Pyramid. Hao ndo karibu wachezaji ambao tutakwenda kukutana nao kwenye mchezo wa nini? Kwenye mchezo wa kirafiki wa leo.
Mchezo wa kirafiki.
Unazungumza watu kina Mahmoud Kahraba ambao wamekuja hapa na wakitusumbua sana. Hao ndo karibu wachezaji ambao unakwenda kukutana nao na ndo washindani wako kwenye michuano ya AFCON ambao kwenda kushiriki.
Okay.
Kwa maana yake ni kipimo sahihi kwa mwalimu kuangalia yeye.
Yes.
Kikubwa nadhani Watanzania wengi tusiangalie tumefungwa magoli mangapi, labda tumeshinda magoli mangapi.
Na umewahi kwenda mbali.
Tuna yeah.
Pengine kama Stars atafungwa, maana yake sasa Watanzania waelewe kwamba hapa tunaenda kushiriki au tunaenda kushindana, au itategemea na mazingira ambayo timu itakuwa imefungwa kama itatokea.
Yaani kiuhalisia namna tulivyo sawa, sisi sio wa kwenda na matarajio makubwa kwenye michuano hii.
Lakini
Yaani kwa status tulionayo sisi sio wa kwenda na matarajio makubwa AFCON. Ndio maana nikasema kwenye mchezo wa leo wa kirafiki ni lazima Watanzania kwa aina ya matokeo tutakayoyapata tuyachukulie kama ni sehemu ya maandalizi ya kwenda kuonyesha uwezo wetu tulionao kwenye michuano ya AFCON. Ikitokea sisi tumekuwa mabingwa, hiyo ni surprise package ambayo Mungu katushushia, ni neema Mungu katushushia ambayo tukitegemea.
Si mipango, wanasema mipango.
Lakini uhalisia lakini mipango yetu bado ni mifupi ya kuchukua ubingwa wa AFCON. Yaani mipango yetu ni mifupi sana ya kuchukua ubingwa wa AFCON. Hatuna kizazi ambacho tumeshakiandaa kwa ajili ya kwenda kuchukua AFCON. Hatuna. Simeona. Hawa Senegal muda mrefu sana wamekaa wanahangaika ni wapi watachukua AFCON. Ni kizazi gani ambacho kitakuja kuchukua AFCON. Lakini wamecheza finali 2019, 2019 wamecheza finali wale.
Wamecheza fainali mara yes, Algeria wakafungwa.
Ya, na Algeria kama sikosei. Walicheza finali na Algeria wakafungwa. Lakini
Ndio mabingwa watetezi ya
2022 wa 2020 ngapi wamekuwa mabingwa hapa 2022 wamekuwa ni mabingwa.
Yes, 2022 kama wamekuwa mabingwa.
2022 wamekuwa ni mabingwa. Maana yake ni kwamba ya hii finali kacheza na Egypt.
Na ile fainali alicheza na Egypt. Yes.
Maana yake hapa katikati kulikuwa na kizazi kinaandaliwa kwa ajili ya kuja kufanyaje? Kuja kutengeneza AFCON ama kuchukua AFCON. Ndio unaona kizazi cha kina Sadio Mane, una kizazi cha Pape Sarr wale kina Kalidou Koulibaly, unaona kina nani Diallo yule, sijui nani, Kapiteni Diatta yule, unaona wale wako pale wakina Diallo ya, unaona kina Pape Sarr wale, unaona wale kile kizazi chote kile pale kilikuwa kinaandaliwa.
Diarra. Wakina Diarra wote wale kina Jerome. Naam.
Ndio maana slogan yao kuna muda Senegal slogan yao kubwa ilikuwa ni kuwalea vijana. Kuna academy moja hapo Senegal inaitwa Football Generation Future. Hii inachukua watu inapeleka nje, inapeleka Ufaransa. Kwa ndio maana wachezaji wengi wanakulia Ufaransa wanakuja baadaye wanarejea.
Na ni miongoni mwa taifa ambayo ligi yao haifahamiki kabisa, lakini inapokuja suala la timu ya taifa utaona nyota wengi wakitokea nje.
Ambalo haifahamiki, lakini wachezaji wengi ya wanaenda nje. Kwa nini? Kutokana na wao kuwa na senta nyingi na academy ambazo zinachukua wachezaji zinapeleka nje. Na moja ni ambayo nimekutajia kwamba Football Generation Future ambayo yenyewe inachukua wachezaji Dakar pale katikati ya mji inawapeleka nje. Moja cheza humu akasema yeye ana uwezo, akafika pale kaonyesha uwezo, akampeleka zao Faransa.
Kaonyesha kile alichonacho.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kwa wenzetu wanakifanya. Je, sisi tunakifanya hicho kitu? Kama tunakifanya hicho kitu, pengine labda tusubiri miaka miwili mitatu kuja kufanyaje?
Okay.
Kuja kuchukua ubingwa wa AFCON labda 2027 huko, lakini 2027 bado itakuwa tuna kizazi ambacho tunasema ni under 20, labda under 20, labda tuanzie huku under 20 tukachukue chani under 20, labda tukachukue nini ile ya vijana huko under 17 AFCON hapo tukasema labda tumeshindana, sasa kuna kizazi tunakiandaa.
Okay. Okay.
Lakini hapa katikati mimi naona kuna kizazi kizuri sana cha kina Dickson Job ambacho kilikwenda kushiriki AFCON 2017, hatujui kilipotelea wapi.
Kilipotelea wapi?
Kwa hiyo hicho ni moja kati ya vitu ambavyo sisi tunavikosa. Hatuna generation ambayo hatuna generation ambayo tunaweza kusema hii sasa ikifika mwaka fulani, sisi umenielewa kwamba hii ikifika mwaka fulani, ya kwamba hii tukifika mwaka fulani uhakika wa kwenda kusumbua AFCON tutakuwepo nayo.
Maanake hatuna mipango madhubuti ile nyofu ambayo inaweza ikatulipa kwa kipindi fulani.
Sio alipata vizuri.
Naam.
Kwa hiyo kwa kile ambacho anakipata, kwa tukirejea kwenye mchezo wa leo kwa Adel Amrouche, yeye ni sehemu sasa ya kuanza kuchagua kwamba huyu atakwenda kutumika hapa, huyu atakwenda kutumika hapa kulingana na opponents ya kutengenezwa kinaanzia hapo, kwa sababu sio mechi moja, ni mechi zaidi ya tatu atacheza kirafiki wakiwa hapo hapo nchini Misri kabla hajaondoka kuelekea
Pengine na hata kikosi cha kwanza kutengenezwa hii leo.
Huko nchini Ivory Coast.
nchini Ivory Coast. Kwa hiyo tuone mwalimu atakuja kwa na surprise package gani, kwa sababu ni mchezo wa maandalizi. Tunahitaji kutumia nguvu kubwa sana, ndio tunahitaji kuona vitu vya kiufundi. Mwalimu yeye sasa ataenda kuanzaje AFCON, kwa sababu AFCON tunasema, mimi wanasema kwamba ukitaka kufanya kitu kiandae kichwani afu ndo kakitekeleze kwenye eneo lenyewe linakokwenda kufanyika. Kwa hiyo mwenyewe AFCON anaandaa kichwani na anaipeleka kwa wachezaji, bwana, hii ndo itakuwa ni AFCON yangu ya wa namna hii namna hii.
Kwamba naenda kukutana na opponent wa namna gani, huyu ni kipimo chetu sahihi kwa ajili ya kucheza.
Unakwenda kukutana na Kongo akina Cedric Bakambu wale kina Fiston Mayele na wakabaji, unaanzia pale na maisha ya
Mama atapata nafasi kweli au kwa sababu akina Henock Inonga Baka.
inawezekana. Inonga jana kaanza kwenye mchezo wa ya
Peter Daka mchezaji wa Leicester City na atakuwa naye pale na kikosi cha Zambia.
kwa hiyo ya Patson Daka yule Leicester City yuko pale alikuwa na kiwasha. Kwa hiyo hivyo ni kifupi ni kwamba ni mchezo ambao hauhitaji kuwa na kelele nyingi kwa sababu ya mahitaji ya mchezo wenyewe. Ni mchezo ambao unazingatia sana vitu vya kiufundi, ni mchezo ambao mwalimu anaanza kuchagua squad yake ambayo atakwenda kuanza nayo AFCON, na Watanzania tukipata matokeo tukubaliane, tusikuseme twende tukashinde sijui ni nini kocha fai. Sawa, tutamhukumu kabla ya AFCON namna ambavyo itacheza, lakini kwenye mchezo hii hebu tuache kwanza vitu vya kiufundi vizungumze, alafu sisi ndio lugha za kishabiki zitoke nje zianze kuzungumza.
Okay. Naam, katika michezo kama hii Beni, huwa kuna vitu viwili. Tunaweza tukasema ni pre AFCON game.
Yeah.
Maana yake ni mchezo ambao unaenda kuandaa vijana kwa ajili ya kwenda kuingia rasmi kwenye mashindano yenyewe. Kuna kitu kinaitwa matumizi ya nguvu, nguvu nyingi, energy kubwa inatumika kwenye mchezo wa kirafiki, pengine baadhi ya nyota kumuonesha mwalimu kwamba mimi naweza nianze kwenye kikosi cha kwanza. Beni, kiufundi hiki mwalimu Adel Amrouche anatakiwa akiweke vipi ili kusudi kisiweze kumwathiri katika michezo inayokuja huku mbele, kuzingatia ni mchezo wa kirafiki lakini pia ni mchezo ambao atakuwa anahitaji angalie wapi panavuja.
Matumizi ya wachezaji wenyewe na matumizi ya mwalimu ni vitu ambavyo sana vinazingatia mwalimu anataka nini. Falsafa ya mwalimu Gamondi ni falsafa ya aina gani?
Adel Amrouche.
Yes, ya Adel Amrouche. Bana Gamondi huko aliko salamu zake zimfikie.
Okay.
Adel Amrouche falsafa yake inazungumza nini? Kwamba mimi nataka wachezaji ambao wanakimbia sana.
Okay.
Sio unaelewa? Au mimi nataka wachezaji ambao wanataka kuposesi sana mpira, au mimi nataka wachezaji ambao wana kaliba zote mbili, uwe na uwezo wa kuposesi na uwezo wa kukimbia sana. Kwa watu ambao wametazama mpira, kwa watu ambao wametazama mechi nyingi za Taifa Stars, ni aina yao ya mpira ambao Taifa Stars wanacheza ni mpira wa kukimbia sana.
Kukaba. Naam. Okay.
Ndio maana tunawazungumza kina nani yule Haji Mnoga,
Simon Epigodi Msuva, lakini pia ni watumiaji mpira mirefu mno.
ya Novatus Dismas, wanatumia mpira mirefu sana, kwa ni mpira wa kasi. Kama ikitokea labda kwa mchezaji amemuonyesha kwamba mimi na kasi ya kukimbia sana au na kasi ya kwenda na kurudi kwa wakati kwenye eneo langu mama, inaweza ikawa ni faida kwake kulingana na falsafa ya Adel Amrouche ambaye anaitumia kwenye timu ya taifa.
Naam.
Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako, mimi nadhani inategemeana na mchezaji mwenyewe, kama ameshasoma kile ambacho mwalimu anakitaka aenda akakiimplement hicho hicho kwenye mchezo wa leo, mwalimu pengine anaweza akawa ni akamchagua kwa mara ya kwanza. Kama anaona mwalimu labda amebadilisha system, ameshasoma aina ya timu ambazo anakwenda kukutana nazo kwenye kundi, labda zinatumia mpira ambao ni wa nguvu sana, ni wa kukimbia sana, ni mpira wa kuposesi, ni yeye ndo atabadilika kulingana na maelekezo ya mwalimu wakati wa mazoezi na wakati wa maandalizi huko kwenye kambi, mwalimu anazungumza nini na anaonyesha nini kwenye ubao wa analysis kabla ya mechi, kwamba bana wapinzani wetu ni hawa na tunatamani tucheze mpira wa aina hii kwa sababu Kongo labda ni ina wachezaji ambao wanatumia nguvu sana, na ndio ilivyo, wanatumia nguvu sana na wanakimbia sana,
Naam. Okay. Okay. Na ni miongoni mwa mataifa ambayo yanasifika kuwa na watu wenye heavy kweli kweli, miili mikubwa lakini pia warefu.
wenye nguvu, wenye mili ya heavyweight, si unaona ya heavyweight wanayo. Kwa hiyo sasa sisi ndio tufanyeje? Game approach yetu ya kwanza labda hebu tuende tusikimbizane nao tukapossess, si unaona? Kwa hiyo mwenyewe atachagua aina wachezaji ambao anaona kwamba hawa kwenye mchezo wa Kongo watanifaa sana kutumia. Tunafahamu Zambia wao mpira wao mwingi ni wana mpira ule udambu udambu yule, si unaelewa. Timu ambazo zinatoka ukanda wa COSAFA kule tunaelewa staili yao wanavyocheza mpira kwamba ni watu wa kukimbia na mpira muda wote wakisogelea eneo la katikati.
Pasi nyingi nini? Okay.
Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo mwalimu anavitazama. At the same kwa Morocco vile vile tunafahamu mataifa ya kaskazini, namna falsafa zao asilimia kubwa mpira unavyokuwa, kwamba Morocco ni timu ambayo ina watu ambao kwanza wana uwezo wa kukaa na mpira, Cha pili ni watu ambao ni timu ambayo inakuwa na uwezo wa watu ambao wanaweza kuadhibu kwa kutumia set pieces, sasa mipira ya juu, kwamba ikipigwa ambayo dead ball ambazo zinakufa wao wanakuwa rahisi kunufaika nazo, wakina Kim Ziyech ya Ibra Bako na kukutana nao pale, si umeona?
Naam. Kina Hakim Ziyech kwa mara nyingine wanaenda kukutana na kina Ibra Baka.
Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo mwalimu anakaa navyo kwenye uwanja kwenye kambi, anawaelekeza kwamba nyie, sisi aina ya timu tunakutana nazo ni hizi. Tunakwenda kucheza na Misri, natoka ukanda wa kaskazini. Tuna timu ambayo inatoka ukanda huu ambayo ni Misri, ni Morocco.
Naam.
Hebu watazameni utofauti wa mchezo wa leo wa kirafiki na opponent wetu ambaye yupo ambaye anatoka ukanda huu anacheza vipi.
Okay. Naam.
Sio unavyozungumza Misri wenyewe wana mpira wao ule ule wa Kiarabu ambao siku zote tumekuwa tukiuzoea.
Naam. Hayo ni machache miongoni mwa mengi ambayo tumeweza kuzungumzia tukiangazia mchezo wa leo ambao timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars itashuka dimbani kunako majira ya saa 1 kamili za usiku kuweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Egypt. Mohamed Salah, napenda kusema hivyo, dhidi ya Mbwana Ali Samatta. Tusubiri tuone nini kitaweza kujiri kunako dakika 90, lakini kiufundi tumeweza kuongea, kuzungumza, kudadavua na kuchambua pamoja na mchambuzi wangu Benedicto Msana. Tumeongea mengi kweli kweli. Sasa nikumbushe kwamba ulikuwa nami Karibu Mashaka kwenye uchambuzi huu. Benedicto Msana amehusika vyema kama mchambuzi, lakini nyuma ya kamera Goodluck Muhete amesema vyema. Nikukumbushe kwamba endelea kutazama video zetu na kusubscribe kutoka kwa kwanza kupata taarifa zote za kimichezo na za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni.